Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kitambulisha. Mimi ndio mkisikia Msisiwa Niumie ambaye ni mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wote. Nyinyi ndio watu wangu na ndio maana leo tuko hapa pamoja. Tutazungumza kwa pamoja, tutaelewana, mambo yatakwenda sawa sawa. Na kwa leo kilichotuleta kikubwa mno ni tukae tuzungumze swala zima la mchezo wa tarehe 20 ambao katika zile historia za Simba na mpira kwa ujumla wake Tanzania, basi mechi ya tarehe 20 ni miongoni mwa mechi hiyo. Jukumu langu hapa ni dogo sana, na kwa leo ninahitaji kusema tu kwamba wewe unakosaje kwenda kwenye mechi ya tarehe 20? Hebu niulize, unakosaje? Mwaka 74 inawezekana wewe ulikuwa hujazaliwa. Simba iliingia nusu fainali pale Mehalla El Kubra kule mjini Misri. Ilicheza na Mehalla ikaingia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Mechi hiyo wewe hukuona na si ajabu hujaisikia. Sasa leo nakwambia katika historia ya mpira Tanzania, Simba imeshafika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Basi hata makofi ya mtaji. Mwaka 74, mwaka 83 Simba iliingia fainali ya club ya Confederation Cup, kombe ambalo juzi watu fulani fulani waliingia fainali wakajinasibu sana sana, mpaka rais akaingilia akawaeleza kwamba jamani, wako watu wamefika fainali kombe hili, lakini watu hawataki kusikia. Lakini inawezekana wewe hukuwepo pia katika ile mechi. Sasa unakosaje kwenda tarehe 20 kama hata ile ya fainali hukuona? Lakini kuna events zingine zimetokea tokea hapa nchini, wewe hujaona. Simba ilialikwa kwenda kufungua uwanja wa Amani Stadium kule Zanzibar. Inawezekana wewe hujui kwamba katika ufunguzi ule uliofunguliwa na mzee wetu Abeid Amani Karume aliyekuwa rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wewe hukuona na si ajabu ulisikia tu. Basi walioalikwa kwenda kufungua ule uwanja ilikuwa Simba. Wewe unakosaje kwenda kuiona Simba? Kesho kutwa tarehe 20 Simba inacheza na Al Ahly. Ni tukio adhimu sana sana. Yaani hilo tukio halitotokea tena kwa sababu hiyo ndio mechi ya kwanza Afrika. Wewe sasa umekaa nyumbani, haya niliyokutajia wewe hukuyaona, hata hili basi ukose. Mimi nikushauri na kukutaka uende ukaangalie ile mechi. Nini ufanye? Kata tiketi yako sasa hivi, kata mapema, nenda mapema. Kule kuna mambo ya ambayo mengi wewe huku hutakiwi kuyaona hivi kijuujuu, unatakiwa ushuhudie yatakayotokea pale. Hilo jukwaa mimi nimeshuhudia, maana juzi nilikuwa huko na nikitoka hapa nitakuwepo huko. Lile jukwaa peke yake, watu watabaki wanashangaa shangaa. Mabadiliko makubwa sana yamefanyika katika uwanja. Wanaohusika na mabadiliko hayo watakuja kuzungumza, lakini niwaambie kule kumependeza. Kaangalie mpira. Mpira unacheza katika uwanja uliopendeza. Jamani, narudia tena, uwanja umependeza. Lakini niwashawishi tena kwamba ilitokea siku alipigwa mtu goli 6 hapa. Simba hii ilimpiga mtu goli 6, mimi simtaji. Ahmed, ukija katika kuzungumza na watu wako, mimi naomba uambie nani alipigwa 6. Lakini alipopigwa mtu goli 6 wewe hukuona, na si ajabu mimi ndo nakwambia hukushuhudia. Nenda tarehe 20 ukashuhudie wale watu waliompiga mtu 6, waliofungua uwanja, Waliofika nusu fainali, waliofika fainali, wanaoongoza katika mambo mengi ambayo ukiyataja hapa tutakuwa hatuondoki. Inawezekana wewe huamini kama timu ya kwanza, wachezaji wa kwanza kuvaa viatu hivi viatu tunavyovaa kwa kuchezea mpira walikuwa ni wachezaji wa Sunderland ambao ndio Simba. Hizo jezi mnazoziona za fulana nzuri, zingine tumevaa sisi hapa na nyinyi huko, ni Simba ambayo ni Sunderland. Yaani sisi tunaongoza na wengine wanafanyaje? Wanafuata. Kwa hiyo fika katika tukio hilo hilo, na wewe sasa upate nafasi siku moja ya kukaa unawahadithia marafiki zako, wadogo zako, wanao kwamba ilitokea jinsi kadhaa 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 kadhaa, lakini hatimaye Simba ilimpiga Al Ahly. Inampigaje Al Ahly Simba? Ndugu zangu, niwaombe sana sana, tarehe 20 tunakwenda kucheza na Al Ahly, tunakwenda kuweka rekodi mpya Tanzania ya mpira. Tuhakikishe kwamba tunashinda. Tunashinda kwa staili gani? Kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Viongozi wa juu waongoze, viongozi wa katikati wakina Kisiwa, Ahmed Ali, Imani na watu chungu nzima pale ofisini, yani management team itekeleze yanayotakiwa ili mpira uchezwe, lakini hatimaye wachezaji nao watekeleze wajibu wao kwa kucheza, lakini na nyinyi, kwa sababu nyinyi hamchezi, na nyinyi mna wajibu wenu. Sasa kwa mchezo huu wa kesho kutwa, nyinyi mna sehemu mbili za kufanya. Ya kwanza kuhakikisha mnakwenda mpirani, mnakwenda kuujaza uwanja mapema. Yaani mimi nadhani kesho kutwa isifike tuwe tumetangaza kwamba uwanja umejaa. Lakini la pili, baada ya kuwa mmefika uwanjani na kujaza uwanja, muhakikishe mnashangilia mwanzo mwisho. Tumekuwa na desturi ya kushangilia ikifika dakika 60, tukiona bado hatujafanikiwa tunaanza zile sauti zinaanza kupungua. Hapana, mpira ni dakika 90. Maana yake ni kwamba hata dakika ya 90 goli litapatikana. Mmeshuhudia juzi zile timu za Ulaya, dakika za nyongeza ndio watu wanapata magoli. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Twendeni tukawahamasishe wachezaji wetu, tukawashangilie, tufanye kila jitihada wahamasike. Lakini la pili na la mwisho kwangu mimi kwa leo ni kumuomba Mwenyezi Mungu katika staili yetu yoyote iwayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ushindi. Hatumuombi jambo baya, sisi tunaomba ushindi. Hatuwezi kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba tunaomba tushindwe, hapana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tushinde huo mchezo, na Mwenyezi Mungu ndio hivyo alivyo, kwamba unapomuomba anakukubalia, usipomuomba sasa anafanyaje? Katika hali ya kawaida wewe jiulize, hata kutaka kuomba uombe, unatakaje? Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu katika imani zetu zote tushinde gemu inayokuja. Nisiwachoshe. Ahmed, mnajua hapa atataka kuzungumza na nyinyi mtakuwa hamtaki kuondoka, yeye azungumze tu. Tunatakiwa tukitoka hapa twende uwanjani, kuna mambo ya kufanya kule. Kwa hiyo mimi niwasisitize na kuwasisitiza, kakateni tiketi zenu mapema, tukutane Mkapa. Simba, nawashukuru sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.